Mimi kampuliwa.
Nipo na OFFICIAL MUME hapa kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho amekishuhudia katika tamasha la Yanga Day, kilele cha wiki ya wananchi ambacho kimetamatishwa hapa kwa mchezo wa kirafiki kati ya Young Africans dhidi ya Les Aigles du Congo ambao wamepata ushindi wa goli 2-1. Mimi kwa upande wangu nasema kwamba biriani limetiwa mchanga kama lile ambalo tumelishuhudia kwa siku ya jana. Simba Day, Simba kafungwa kwenye mchezo wao. Yanga Day, Yanga amefungwa kwenye mchezo wao wa kirafiki. Official, uko vizuri?
Ile inaitwa wata kufungwa.
Watakufungwa. Nikupe pole ama nikupe hongera kwa kile ambacho kimetokea ndani kuanzia uanzaji wa tamasha mpaka lilipotamatika kwa mchezo?
Nipe pole.
Pole.
Unajua mimi sipendi kufungwa. Na Yanga hatupendi kufungwa. Ikitokea tunafungwa huwa tunajiuliza tumefungwaje. Nimegundua kwamba hizi timu tunazoziita hizi kufanya mechi za kirafiki huwa zinakamia na huwa zinacheza kwa hasira. Mimi nimeona tule penalti ya Peter Shalulile, wale jamaa walikuwa na hasira sana. Aliyakuwa kama vile wako club bingwa. Hasa vitu kama hivi, kama tunataka tucheze mechi za kirafiki, tucheze mechi zetu Avic Town huko, tucheze wenyewe. Tukija kucheza mechi kubwa hizi za kuonekana duniani, kwa sababu hapa wameangalia nusu ya Watanzania au nusu na robo ya Watanzania. Kuna watu wametoka mikoa tofauti tofauti kwa ajili ya hizi mechi. Sasa kama timu tunacheza kinyonge sana, ili mradi kila mtu acheze, tunapoteza umaarufu wetu na tunapoteza CV zetu na tunapoteza daraja letu. Unaweza kusema kwamba unaficha mbinu. Mpira hakuna kuficha mbinu. Messi ni yule yule tu kila siku. Mguu wake wa kushoto ule ule tu. Chenga za Chama ndio zile zile tu, anakutisha kama anapiga anaondoka. Lakini kuna watu wamzoi kila siku ndio vile vile. Hakuna majaribio katika mechi za kirafiki. Kama tunaona kwamba hatuwezi kucheza mechi za kirafiki, ni bora tucheze mazoezi yetu wenyewe kama tulivyocheza Mwanza. Tulicheza mazoezi fresh tu wenyewe kwa wenyewe. Badala na Dula tukamaliza fresh. Lakini hii inatokea hii, hawa watu tunawaalika wageni wanakuja huku wanakuwa serious, sisi tunakuwa hatupo serious, ama sisi tunakuwa tunaonesha show, tunamuonesha nani? Kama sisi tunazijua mbinu zetu, basi tuwe nazo na tucheze mechi ya kirafiki. Tukae tu mpaka ligi ianze au ngao jamii ianze tucheze. Kwa hiyo kwa kitendo hiki viongozi nadhani kwamba hili nalo walisikie, na tunatoa ushauri. Kwangu mimi ni ushauri wa kwangu mimi binafsi kwamba tunapocheza mechi za kirafiki tuwe serious. Tupange kikosi chetu kweli kweli, tucheze mechi tushinde, kwa sababu mechi inaangaliwa na Watanzania wengi. Kama tunataka tufanye mazoezi ya kawaida, basi tusiwaite hawa, kwa sababu hawa kuwaita pia ni gharama, kwa sababu unawatunza wewe, gharama wewe, ndege wewe, kula wewe, hoteli wewe.
Inaonekana umeumizwa sana na kutokupata matokeo katika mchezo huu wa kirafiki.
Ya, nimeumizwa. Hii ni mechi ya kirafiki, lakini umeona kirafiki watu wameingia na hela. Ni mechi ya kirafiki lakini watu wameingia na hela. Ni mechi ya kirafiki lakini watu wamekuja kutoka mikoani. Ni mechi ya kirafiki watu wamesafiri na mabasi.
Kutokupata matokeo mazuri pengine.
Alafu tarehe tunashinda leo, kesho tarehe 10, kesho kutwa tarehe 11, tarehe 12 dabi inafanyika Zanzibar. Zanzibar kutoka hapa mpaka kwenda Zanzibar na kurudi nauli 80,000. Kulala Zanzibar guest hali ya chini 60,000. Chakula kizuri Zanzibar 17,000. Chakula kimoja cha mchana. Hebu lenga kwamba mimi ni official mume na official mke. Kama mimi natumia nauli kwenda kule 80,000, watu wawili ni 160,000. Kula kulala mpaka nikirudi hapa natumia 600,000. Kwa hiyo hii mechi tumetumia gharama, si unajua? Tumenunua jezi, maana mechi imekuja na jezi. Jezi za Yanga zimechelewa kufika. Kwa hiyo tumenunua jezi wakati wa mechi inafika. Yaani tumenunua jezi leo, kesho kesho kutwa mechi. Ina maana kama umenunua mtu jezi tatu ni 135,000. Ukiingia na 20,000 ni 155,000. Hujala, hujafanya nini? Ndio gharama tunazozipata sisi, na sisi ndio wapenda soka. Kwenda Zanzibar inatuumiza.
Na matamasha kama haya tuwe serious ili tusonge mbele. Ni yangu ni hayo, ni ushauri, lakini sababu mimi ni mtu wa Yanga na nawapa Yanga wenzangu ushauri kwamba mechi kama hizi tuwapangie vigongo kweli kweli.
Kwa upande wako dakika 90 pengine unaweza ukazizungumzia kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, nani ambaye kidogo umeona vitu vimo? Peter Shalulile kaingia kambani, lakini naweza nikasema shughuli haijawa shughuli kwa sababu ya kutokupata matokeo mazuri kwa Young Africans. Pengine jina lake leo lingeimbwa sana kuamkia hata kesho mpaka kuelekea kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Pengine ushindi waliopata Res Angres du Congo utakuwa umechafua kile ambacho Shalulile amekianzisha vizuri katika dakika hizi 90 ambazo amepata nafasi.
Kwa Peter CV yake chafuki. Peter amecheza dakika chache, imeonekana kwamba ni mchezaji mkubwa. Na Peter ameingia amenipa kitu kimoja. Peter, kuna watu watatu wanaweza kuja kuwa makocha wakubwa sana East Africa ama Afrika nzima. Kuna Peter Shalulile, kuna Djigui Diarra, kuna Aziz Ki. Hawa watu wanaweza kuja kuwa makocha wakubwa sana duniani. Kwa sababu Peter anacheza, nimeona mfumo mpya anauleta Yanga, kwamba anapofuata mpira anawaambia wenzake wote njoeni tukabie mbele. Anawaita hivi. Kwa ule mfumo ukikubali, atakuja kufungwa mtu 7. Tena timu kubwa tu. Kwa hiyo kwa CV ya Peter, kama Peter CV yake haichafuki kwa sababu kwanza amecheza vizuri, pili amefunga goli mbele ya watazamaji zaidi ya 30,000 na wanaomtazama katika TV zaidi ya milioni 60. Kwa sababu Peter angekuwa mchezaji mbovu ama angekuwa mchezaji mwenye kusikiliza majukwaa, ile penalti angekosa. Ni mara ya kwanza unagusa ardhi ya Tanzania na kupiga penalti katika timu ya Young Africans. Hicho ni kitu kingine ambacho kinaweza kukutia kitete na ukatetemeka ukakosa penalti. Kwa hiyo kwa CV ya Peter brother haitoharibika. Peter kama yeye leo analala akiwa na CV yake imesafishika katika ardhi ya Tanzania, akiwa na timu ya Yanga anapata goli lake la kwanza. Kwa hiyo CV yake yeye Peter brother ipo safi.
Kwa upande wako Sheikh Ibrahim Atule umemuonaje?
Nimemuona jinsi anavyocheza, ni mchezaji mzuri ambaye ana nguvu, ana spidi. Nimeona amecheza vizuri, yani vizuri tu. Kwa yule shekhe sina matatizo.
Kuna wachezaji wengine wageni, vitu vimo?
Vimo vitu vyao nimeviona vipo. Nimeona under 20 aliyopandishwa juzi amecheza leo hapa na amecheza vizuri, ana vitu vingi. Sema bado tu amecheza na wakubwa zaidi. Kwa hiyo kidogo hajakuwa vizuri zaidi. Yani yuko vizuri lakini vile ninavyomjua mimi yule mtoto yuko vizuri zaidi, leo hajacheza vile anavyotakiwa. Yani vile tunavyomuona amecheza hajafika kiwango chake hata 70%. Kwa hiyo
Kwa upande wako tamasha umelionaje kwa ujumla, na vipi kuhusu surprise ambayo haijaonekana?
kwa upande wangu tamasha kubwa zaidi la Young Africans kuwahi kutokea ni lile tamasha la Harmonize ameshuka juu na kamba. Lile ndio lilikuwa tamasha bora zaidi katika matamasha ya Yanga yote. Maana Harmonize ameshuka, alafu yuko na mafarasi walikuwepo wanatembea wengi, alafu ikapigwa nyimbo moja hivi, tazama si nchi nzuri, hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Ile nyimbo inapigwa, farasi wanazunguka uwanja, baadaye Harmonize anashuka juu na helikopta jeshi, anashuka na ile kamba jeshi. Lile ndo tamasha langu bora kuliko matamasha yote kuwahi kutokea. Na kwa upande wa tamasha la leo, ni tamasha zuri, wamejitahidi, lakini lile nilokutajia sasa hivi ndio limefunika matamasha yote. Na surprise yangu mimi sijaona surprise ambayo ingenisisimua zaidi. Kuanzia jana mpaka leo, surprise ni za kawaida sana. Surprise ni za kawaida sana.
Mimi nikushukuru Official Mume na nikutakie muda mzuri ama wasaa mzuri kutoka hapa kurejea nyumbani kwa ajili ya kukutana na familia na mambo mengine. Usiku mwema.
Jitahidi uoe.